Shaivisha nipike chakula hapa tule.
Ah, we wifi, mwanao anataka hivyo hivyo. Yaani nimekaa kule. Kaniambia nenda huko jikoni kwa shangazi yako ukachukue supu. Unafikiri anataka mpaka vivi?
Mm.
Wala yeye anakulaga hivyo hivyo. Eh, wewe mchotee tu. Ah, haujamzoea tu shangazi yako. Mwanzo anakulaga hivyo hivyo. Yaani nilivyokaa kule sebleni, ananiambia nenda kwa shangazi. Anapika supu. Kwa hiyo mpe tu hivyo hivyo hivi. Hivyo hivyo mwanao anataka. Yaani huko sebleni nimekaa pakaliki kabisa wifi yangu. Anakula hivyo hivyo mwanao utamweza huyu. Anapenda hivyo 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 kuwa mbichi hivyo hivyo.
Mm.
Mm.
Mwanangu.
Eh. Wewe hujamjuaga tu huyu.
Eh, watoto wa siku hizi. Mm.
Anakula hivyo hivyo shangazi yako. Wewe mzoee, hujamzoea tu.
Haya. Mm.
Yaani ndio maana nimekaa kule yani ananiambia nenda jikoni, nenda jikoni.
Mm.
Eh.
Mm.
Yaani shangazi yako hivi wewe mzoee tu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani
Mm.
muonjee.
Nionje mimi?
Eh. Yaani wewe huyu shangazi yako ndo anavyotaka.
Mm.
Muonjee kwanza.
Eh, eh. Mm.
Ila basi.
Basi.
Mm. Yaani wewe sio na wasiwasi, yaani hapo ndo kisha furahi ka enjoy hapo ifi yangu.
Eh, eh.
Eh. Yaani huyu basi na shangazi yake. Wapo wakula wewe basi.
Mm. Haya.
Haya wifi hivyo sebleni.
Haya. Mm. Eh, leo kweli umeniweza mshenzi wewe. Mm. Ui. Wifi. Unajua nilikuwa nimekaa kule sebuleni. Mtoto amesema nipeleke kwa shangazi nikachukue supu. Nyo. Sio kuwa na haya. Wajawazito wa siku hizi mna mambo nyie, eh? Ndo wale ambao mkikaa mnasema oh, ujauzito wangu unataka ukale chips Kinondoni, mimba yangu inataka ikale chips za Sinza. Hamna lolote. Nyie ndo mmekuwa kwanza kubeba mimba, kujishaua tu. Huyo mtoto akanijue mimi shangazi yake? No, mtoto yuko tumboni, umejuaje kama mimi ananijua kama mimi shangazi yake? Kujishaua. Hivi kweli hao mabibi zetu wangewazaa mama zetu kwa staili hiyo ingekuwaje? Mimba za siku hizi sijui zikoje, kujishaua, muangalie mwanamke mwenyewe. Si mwanamke kamtoa wapi huyu? Wanawake wengine watakuwa wameogotwa kwa ni mitumba. Yaani shangazi yako hapo ndo amefurahi. Mishavu utasema pakalaba. Eh, shangazi we. Wewe. Hivi wewe mwenzio unamuelewa?
Mwenzangu gani?
Si huyu tembo?
Kwa hiyo humu ndani tunaishi na tembo, kumbe kuna tembo. Mimi sioni tembo. Nisomjua mimi.
Wewe naye kujishaua. Si huyu tembo, kuna tembo afu kuna tembo mtoto. Yaani tembo ana tembo mwenzie.
Unamaanisha mke mwenzangu?
Ndio huyo huyo.
Eh, mazito.
Wewe unamuelewa shoga yangu? Wewe mwana ndio yaishia hapa. Huyu mwanamke mwenzio mimi simuelewi. Huyu mwanamke anaonekana ni mshamba. Unajua mshamba? Yaani eti kuna wakati akikaa ananiita wifi. Hebu msikie mtoto wako anataka kusalimie. Na muangalia kujiona na jina na. Yule sio kabila gani? Yule mimi nahisi Mpogolo. Yule mkoa itakuwa Fakala.
Ujue kipindi kile kakaangu anaenda kuoa kule, mimi kipindi kile ndo na nani nimetoka kujifungua, kwa hiyo sikuenda. Sasa wanawake wa hivi ambao makwao huko wametoka mapolini kabisa wanakuaga washamba. Mwanamke ni mshamba, usijapata kuona.
Hapo kweli naingia na kutoka wote kwa ushamba. Lakini wifi yangu tusiongee mengi. Leo hii uko na mimi unamsema yeye. Na imani ukiwa naye utanisema manyi. Mawifi na nyie hamthaminiki. Maana nyie ndio mtakasiki.
We naye kujishaua tu. Leo nimekupa nafasi ya kuzungumza na mimi, basi unajishaua. Una lolote?
Kwa hiyo nataka nisongee ukweli. Aya, wewe kwetu mimi unakujua.
Wewe si mtu wa Kasingilima. Wewe kwenu Kasingilima Kigoma mwisho wa reli wala Mawese.
Asoma patia.
Nasikia huko mna mafunza, watu wanafunza huko mpaka kwenye kucha.
Sasa hayo tena matusi wifi yangu. Basi wifi yangu tuachane na hayo. Hivi unajua mimi nakupendaga sana wifi yangu. Yaani wewe ni mshauri wangu mzuri sana. Wifi huwezi amini. Huyu mtoto nilipojifungua ila anatoka tu duniani. Nilipomwangalia tu pua yake na macho yake. Copyright na wewe.
Ha.
Nikasema namu hii ndio damu nilikuwa naitaka.
Mama.
Unajua kufanana? Hey.
Yaani mwanao nimefanana naye mimi.
Kila kitu. Yaani hivi ulivyo. Yaani sauti yako, makeke yako, mtoto wangu atakilia unamsikia kama wewe. Yaani hadi kucheka, vurumechi hivyo.
Huyo mwanao mimi nifanana naye, mwanao na mdomo wa ubobo.
Kwa hiyo unamaanisha mwanangu ana mdomo kama samaki. Maana ubobo ni samaki.
Huyo mtoto kafuata midomo ya kwenu mamani. Huyo mtoto hajafanana na mimi hata robo. Mimi na sijafanana.
Kwa hiyo mdomo ubobo maana yake amefuata baba yake na shangazi yake.
Huyo mwanao kafuata kwenu. Alafu unajua kuna kitu mimi siku zote waga nakaga najiuliza. Hivi nyie wake kuolewa mpoje eh? Mnapenda kuwa mnalazimisha watoto wanafanana na baba zao. Unajua wazazi wengi nishawachunguza. Akizaa mtoto eti akikaa kama ni wa kiume, baba umefanana na baba yako kweli. Wa kike, yaani unajua umefanana na kwenu. Kwani ukisema umefanana naye wewe inakuwaje? Eh? Wifi huyo mtoto umefanana naye wewe, si useme tu jamani huyu mtoto kafanana na mimi. Sasa ukilazimisha kwamba amefanana na mimi, maana yake kwamba ndio inakuwaje? Ndio hatukuacha.
Basi wifi yangu nisamehe kwa kufananisha naye mwanangu. Nafana naye mwenyewe. Sio shatu mdomo ubobo. Basi ana mdomo wa samaki kama wa kwangu.
Ushamba. Ushamba. Unasema kwamba amefuata tabia zangu. Haya hizo tabia wewe mamangu wakati ananizaa ulikuwepo?
Yaani wifi yangu ninavyokuona na mwanangu yuko mule mule hatua kwa hatua.
Nipishie huko, si mawifi mna nini? Unajua mna tabia za ajabu. Mwanao akitaka kunyonya mwenyewe unasema, akiwa ananyonya usizungumze.
Hivyo hivyo.
Sijui inuke uanze kuzungumza naye.
Yaani nikiwa nimembeba mgongoni sisimame. Tutembee mwendo.
Sasa wewe unavyosema kafata tabia kwangu, wakati mamangu analea ulikuwepo wewe. Unajua nilea staili gani? Tafutaga kiki, yaani uzazi wa siku hizi bwana, watu wanajitoa akili. Ndio unataka upendo sana au? Kama nilivyokuambia, nisikilize nikwambie kakaangu. Hiyo pesa ambayo unalipa kwa mwezi 150,000 haitoshi. Kuanzia leo tuma 300,000. Mtoto wako ana karaha sana. Mtoto ana karaha sijapata kuona. Wewe unachukulia kazi rahisi eh? Yaani huwezi amini huyu mwanao ana masharti, mtoto hawezi kunyonya eti mpaka mimi nimuimbie. Sasa bora ingekuwa kuimba peke yake, anataka niimbe nicheze juu. Ndindi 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 ndindi. Mtatoka damu. Ui. Basi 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 basi. Basi. Yeye achezewe. Yeye achezewe. Yeye nimchezee. Nimchezee jamani, nimchezee. Basi. Hapo unaponiona nimeimba, nimeimba, nimeimba nyimbo zote mpaka za shule ya msingi. Mtoto ndo saizi kalala. Mtoto ananipa masharti, eh? Ananifanya mimi katuni, siwezi mimi. Sasa huyu mtoto siku akija kutembea huyu, si ndo atakuwa ananipa masharti? Maanake kuna siku ataniambia shangazi, siwezi kula mpaka uchane misamba, ndo maanake kuna kuelekea. Huyo mamake anajiweza sasa.
Mama yake hajiwezi kwa lolote. Yaani kaka yangu sikufichi, umeoa mwanamke mchafu, mwanamke ni mvivu. Hivi ninavyokuambia, asubuhi kuamka mimi ndo nimlazimishe. Mwanamke unaambiwa kwa siku ana la, anaweza sasa kuhudumia mtoto. Yaani iko hivi, yaani ni bora mwenzio kwa kweli kwa mke wake anajitahidi. Mwenzio kwa wiki akija hapa analeta vinanasi mama, analeta mchele mama, ananunulia mpaka doti za kanga. We umekaa tu uko na ubaili wako. Sasa iko hivi, ukiendelea na huo ubaili, huyu mtoto wako nitamrudisha, siwezi mimi. La. Ehe. Hapana kwa kweli. Mwanao ana karaha sana na huyu mtoto eti ndo anasema kwamba kafanana na mimi. Mimi siwezi kufanana na mtoto kama huyu. Hizi tabia atakuwa amelisi kwa mama yake mzazi. Kwao ndo unahisi wana tabia za ajabu kama si kwetu tuna tabia za ajabu. Lo, mtoto kaanza kutoa masharti mapema. Yaani iko hivi hapa mchezo pesa. Hapa mchezo pesa. Kama huwezi kuongeza hela uje umchukue. Siwezi. Mtoto ana karaha kama nini? Hapana kwa kweli. Nimeimba kaka, nimeimba. Mwanao huwezi amini siku hizi ananifanyia masharti. Eh? Sasa kuna kuelekea na maana hata nguo za kuvaa atakuwa ananipangia. Mimi na kazi ya kuwa namchezea kila siku singeli. Eh? Kwa mimi nimekuwa mwandazimu eh. Aka mwenzangu, siwezi. Huyo mke wako ndo hajiwezi kwa lolote, hata kufua kuna mshinda. Lo! Mimi siwezi kuvumilia upumbavu. Ah. Eh, kaka. Basi haina tatizo. Yaani baba yangu amelala, yaani ni mstaarabu kweli. Ila ujitahidi yako kaela kutuma mwisho wa mwezi.